Mimi.
Paukwa paliondokea chanjagaa aliyejenga nyumba kakaa. Nazungumzia zamani, zamani yetu, zama za jando la mkusanyiko, manju akitongoa nyiso, nasi tukishambulia mkarara kwa mbwembwe zote. Naizungumzia zamani jamani, sio sasa hivi. Zama hizo chura aliogelea vumbi, mbigili zikanakshi nyayo zetu, migongo ikabaki kuwa madawati ya wanafunzi, huku kina kisebengo vumbi likinakshi kaptura zao. Zama za wenye akili, wajuvi na manguli, sio wenye mikato ya suruali wasiojua kuwa bule ni gari. Naizungumzia zamani jamani, zama za majemedari, wajuvi wa kufikiri. Naizungumzia zamani jamani.
Kweli natamani zama za zamani zirudie tena, sisemi utani, nafsi nyingi shetani ameshatafuna. Ona korona, dunia nzima inasonona. Oh, embu ona laana inavyotuonya. Ndo hivyo tu baba, ndo hivyo tu mama, ndo hivyo tu kaka, ndo hivyo tu dada.
Enzi hizo hakutafutwa mchumba mtandaoni. Binti aliyepata mfundo mkoleni na staha alijulikana kila kaya, na wazee walisema naam, huyu ndiye. Ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi. Siku hizi mke ni wa kidigitali. Baby njoo na chips, mie leo sipiki. Kuna mke hapo? Mke ilikuwa zamani. Zama hizi utitiri umetawala vichwa vyao. Kuna vikundi hadi vya kusutana tena kwa matarumbeta. Ni aibu gani hii? Ah, nimeikumbuka zamani. Iko wapi zamani? Zama ya mashujaa shupavu wa kufikiri. Zama hizi kichefuchefu kisichosikia ndimu, kukaa uchi ndio tungo na umaarufu, pasi ya raufu. Yuko wapi Mbaraka Mwinshehe aseme nao? Yuko wapi Franco Rambo? Yuko wapi Remmy Ongala?